الحمد لله الذي أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukurani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambayo kwamba katupatia neema tofauti tofauti. Miongoni mwa hizo neema ni kwamba sisi, mimi na nyinyi, tuko Waislamu. Ni neema kubwa, neematun adhima, neema ambayo kwamba ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni wengi katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala wametaka kufanya nini? Kuongoka, lakini Allah hakuwajalia kuwa miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu, nataka tuzungumze kwa matendo matano ama vitu vitano ukivifanya Allah subhanahu wa ta'ala vinakuwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehea madhambi zako, na ni vitu ambavyo kwamba ni vyepesi, lakini kathiru minan nasi la yaarifuna, wengi katika watu hawatambui vitu hivyo na wajui thamani ya hivyo vitu. Kwa hivyo bila kupitia sehemu, nataka tuingie mubashara katika dars. Kitu cha kwanza ni atasbih, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imekuja katika hadithi sahihu Muslim, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala subhanallah wa bihamdihi fi yawmi mi'ata marra. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba atakayesema subhanallahi wa bihamdi kwa siku akasema mara 100, khuttat khatayahu, anafutiwa madhambi yake yote, walau kanat mithlu zabadul bahr, hata kama madhambi yake anatoshana na povu la bahari. Ndugu zangu, hicho ni kitu cha kwanza ambacho kwamba kinakuwa sababu ukikifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi zako. Kitu cha pili ni addu'a ba'da ta'am, yani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuleta dua baada unapopata chakula ama baada ya kukula, ukasema, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadith ya kitabu Sahihu al-Jami' anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man akala ta'aman, atakayekula chakula, thumma qal, kisha akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Mtume Muhammad sallam anasema atakayekula chakula alafu akasema dua ya kwamba alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea madhambi zake. Kitu cha tatu ni dua ba'da libas, yani ni dua, mtu kusoma dua wakati anavaa nguo, kwa sababu imepokea na Mtume Muhammad sallam anasema katika Sahihu al-Jami, anasema kwamba man labisa thawban, atakayevaa nguo kisha akasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Atakayesema dua hii baada ya kuvaa nguo akasema haya maneno, Mtume anasema kwamba anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Alafu kitu cha nne, ndugu zangu Waislamu, adduau inda al-adhan, yani dua, kusema dua wakati adhan imemalizika, akasema Kwamba imepokewa na Mtume Muhammad sallam anasema kwamba man qala hina yasma'u almuadhdhin, atakayesoma dua wakati muadhin amemaliza kuadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulan ghufira lahu dhanbahu. Atakayesema maneno hayo, Mtume anasema kwamba ama ameleta dua baada al-adhan, mja huyo Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea madhambi zake. Alafu kitu cha mwisho ama kitu cha tano ambapo kwamba ni utaweza kifanya Allah akusamehee madhambi zako ni dua au dua ama alwudu, yani wakati mja anapomaliza kutawadha na kaomba dua, Allah subhanahu wa ta'ala yuamsamehea madhambi zake. Ni hadith imekuja katika Sahihu Muslim kwamba man tawaddaa fa ahsana alwudua khurijat khatayahu jasadihi hatta takhruju min tahti adfarihi, atakayetawadha vizuri mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala lile tonge la maji, tone la maji linaloanguka, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea madhambi zake. Bavandimwe banyacyubahiro dusangiye ukwemera, ndagira ngo turebere hamwe ibintu bitanu wakoresha Allah subhanahu wa ta'ala akaba yakubabarira bimwe mu byaha byawe. Ibyo bintu bitanu rero, ikintu cya mbere nicyo bita atasbih, kwibuka Allah, kuzana tasbih. Ni ukuvuga ngo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iragira iti man qala subhanallah, uzavuga uti subhanallahi wa bihamdi, ubutagatifu no gushimwa ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala, fi yawmin mi'ata marra, yarangiza akabivuga ku munsi inshuro 100, khuttat khatayahu walau kanat mithlu zabadul bahr, ababarirwa ibyaha byiwe ngo niyo byaba bingana n'ifuro ryo ku nyanja. Iyi hadithi wayisanga mu gitabo cya Sahihi al-Muslim. Ikintu cya kabiri ni ubusabe uzana nyuma yo kurya. Ni ukuvuga ngo nyuma yo kurya ukavuga uti alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa. Intumwa y'Imana avuga ati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mu by'ukuri umugaragu ngo ababarirwa ibyaha byatambutse. Iyo hadithi cyangwa se wayisanga mu gitabo cya Sahihul Jami'. Alafu ikintu cya gatatu ni ubusabe uza uvuga nyuma yo kwambara umwenda. Intumwa y'Imana avuga ngo uzambara umwenda yangiza akavuga ati alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Uzambara umwenda yarangiza akavuga ati alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa, ati hashimwe Allah we wanyambitse uyu mwenda nta bushobozi nari mfite n'imbaraga ze, Allah amubabarira ibyaha bye byose byabanje. Ikintu cya kane ni umuntu uvuga amagambo nk'aya ngaya mu gihe adhana irangije gutambuka, akavuga ati ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ghufira lahu min dhanbihi. Mwango uza akavuga ati ndahamya ko nta wundi usengwa mukuru uretse Allah we wenyine udafite icyo abangikanywa nacyo, mu by'ukuri Muhammadi ni umugaragu we n'intumwa yiwe. Nishimiye Allah nk'umurezi wanjye na Isilamu nk'idini yanjye na Muhammadi nk'intumwa ya Allah. Uwo muntu nk'uwo ngo Allah amubabarira ibyaha bye. Ikintu cya nyuma ni uko ni udhu, umuntu kuvuga ngo umuntu gufata udhu cyangwa se gutawaza.
Buri uko urangije gutawaza, renzaho iduwa, umenye yuko Allah subhanahu wa ta'ala akubabarira bimwe mu byaha byawe wakoze, dore yuko tugomera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuri aya magambo makeya rero dusabe Allah subhanahu wa ta'ala adushyire min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.